Watu wamemwacha Mungu na wanasema kwamba tumeokoka kwa sababu wako ndani ya dini, lakini ndani ya Kristo hawatambuliki. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Kristo tunatambulika kwa kuzikubali kazi zake na maisha yake matakatifu ya kumuishi Mungu. Ndani ya Kristo tunatambulika kwa matendo mema na kwa utu wema wa ndani, sio wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikavaa kwa nje nikaonekana naendana na Kristo, lakini utu wa ndani hauendani na Kristo. Na Mungu anachohitaji kwa mtu si utu wa nje, ni utu wa ndani, kwamba matendo ya huyu mtu yawe yanaendana na Kristo kutokea ndani. Yaani ndio maana anasema hivi, kaa ndani yangu nami ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukikaa ndani ya Kristo, mawazo, fikra, vyovyote utakavyofanya viwe vimetoka ndani ya nani? Ya Kristo. Kristo atafanya mapenzi yako ndani yako ili katika wewe yatimizwe mapenzi ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lengo hapa liko wapi? Ni kwamba watu wanasema nimeokoka, lakini ukiangalia wameokoka jina na kwenda kanisani, lakini si kwamba wameokoka mioyo. Yaani kuna utofauti kati ya kuokoka na kwenda kanisani kuongeza idadi ya waumini waliohudhuria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sijui kama unanielewa, tega sikio, Roho Mtakatifu akusaidie. Ni kwamba kama umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kutoka ndani, sio mtumikie Mungu ili kujionyesha au kuonekana. Ndio maana si ajabu leo kukuta katika huduma kuna watu wanagombana. Wanagombania nini? Maamuzi labda yaliyoamuliwa kufanya kitu fulani kwenye huduma. Mwingine anataka iwe hivi, mwingine anataka iwe. Kama wote mnaongozwa na Roho, kwa nini mnagombana? Kama wote mnaongozwa na Mungu, kwa nini kuna utofauti? Ni nani ambaye amewachonganisha kati yenu kama sio huyo mwovu Ibilisi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua njia ya kuenenda kwa Mungu, hakikisha unashika sana hiyo imani ya kumfuata Mungu, kwa sababu Biblia inasema hivi, shika sana ulichonacho adui asije akakitwaa. Unaacha kumwamini Mungu, unaanza kutafakari ya ulimwengu. Ndio maana kuna watu wameokoka, baada ya kuokoka wakaishi katika wokovu kwa kipindi fulani, then walivyoendelea kuishi katika wokovu walikuta kuna mambo ya dunia ya kuwaza namna ya dunia. Walipoingia katika fikra za kuwaza kama dunia inavyotaka, wakajikuta Mungu wamemweka pembeni, au wanataka waende na dunia na Mungu, dunia na Mungu. Unakuta sasa wanapata shida katika imani yao, wanakuwa wanachekecha kati ya Mungu na dunia, Mungu na dunia. Ni sawa, wao unaweza ukaona ni sawa, lakini fikiria ni kwamba ukimchagua Kristo, ishi kwa Kristo. Ukichagua dunia, julikana ni wa dunia. Amua kufanya maamuzi kwa faida ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sikwambii okoka kwa sababu Mungu amekutaka, lakini jifikirie pia. Ni kweli Mungu anakuhitaji uokoke, lakini jifikirie pia faida katika hayo unayoyafanya, faida ya hayo unayoyaishi, faida ya vile ulivyo leo. Je, baada ya kuondoka hapa duniani ni faida gani unayoipata baada ya kuwa umeyaishi yote hapa duniani? Kwa nini? Kwa sababu kile unachokifanya leo kitakupa matokeo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo ukaniambia upande ubaya kwa watu alafu ukavune wema. Hapana. Malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Utakachokifanya hapa duniani ndiyo kitakupa kibali mbinguni, kwa sababu wewe utaona unafanya mambo ya ulimwengu huu hayakuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishaondoka katika dunia hii utaenda kukutana madhara yake kule mbinguni, sehemu ya hukumu. Utahukumiwa sawasawa na matendo yako. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Hakuna atakayependelewa wala kupunjwa, bali kila mtu kwa kipimo kile kile kimstahilicho kupimiwa. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Madaraka. Amen.